Anasema mchungaji, naomba kuuliza, je, ni lazima wanandoa wavae pete? Kuna maagano gani? Kuna maagano gani ya ndoa na pete? Ni mkono gani sahihi kwa ajili ya kuvaa pete? Sasa hili ni somo lingine aliko kwenye agenda yetu. Lakini kila kanisa lina taratibu zake. Kuna kanisa ambalo huwa hawavai pete na makanisa ambayo hawavai pete. Na nani? Wa Sabato? Yaani kama Sabato wanavaga pete. Nafikiri huwa hawavai pete. Kama nimekosea mtanisahisha. Kama wewe ni Msabato na nisikiliza, lakini nakumbuka kitu kama hicho. Sasa inabidi uje kwenye semina ya ndoa na ufuatilie ule utaratibu wetu wa ndoa, ile ibada huwa tunasema pete hii ina maana gani? Sasa tukimpa mchungaji akimpa mtu pete wakati wa ndoa anasemaje? Pete hii ni alama na ukumbusho wa nini? Wa ndoa yako. Na pete ina maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao ukianza kuwaombea habari ya ndoa unaweza ukakuta anaanza kupita shida kwenye pete. Nilikutana na mtu ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza, alafu ana pete. Ana pete kabisa, anaisikia ameivaa, lakini haipo katika macho ya damu na nyama. Yeye kabisa anaona ana pete kwa maana ya hisia zake, lakini ukiangalia kwa macho ya damu na nyama hakuna pete. Alafu nilipoanza kuivua hiyo pete kulikuwa na sarakasi nyingi, yani kulikuwa na purukushani kubwa. Ukiota unavishwa pete, angalia nani anakuvisha, kwa sababu pete inaleta ishara ya kibali katika ulimwengu wa roho. Sasa kibali chako kiko wapi? Sasa kama umevishwa pete na nguvu za giza, maana yake wamekuoa, wamekumiliki. Ni ngumu sana kufunga ndoa katika mwili wa damu na nyama, inakuwa shida tu, na ukifanikiwa unakuwa na ndoa ya matatizo. Lazima ushughulikie kwanza hiyo. Kwa pete ina maana kubwa, ni ukumbusho, ni alama ya ndoa kufuatana na taratibu zetu. Soma kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu katika ibada ya ndoa, tumeeleza pale. Sasa anauliza kwamba ni amesema kidole kipi au mkono upi wa kuvaa sahihi wa kuvaa pete? Ni mkono gani sahihi kwa ajili ya kuvaa pete ambao si tunawapa watu wavae, si ndio sahihi? Sasa utaniuliza tena niulize, kwani watu tunawapa wavae mkono gani? Si wa kushoto? Sasa katika pete kuna taratibu zake. Kuna kidole cha pete ya ndoa, kuna kidole kingine sio pete ya ndoa. Sasa ukienda malkia wa anga kwenye sherehe na mambo ya dunia, pete nayo ni mapambo. Kuna aina mbalimbali za uvaaji wa pete kutokana na jamii inavyoona. Kwa hiyo kuna pete zingine zinakuwa ni za mapambo. Kwa hiyo unakuta mwingine amevaa mkono wa kulia. Sasa wale wataalamu wa mambo ya pete ndio wanaweza wakajua kwamba hii pete amevaa ni pambo, hii pete amevaa. Na sisi tunapokuwa na askofu, tukimweka askofu kazini, tukiwa na askofu lazima anapewa pete, anavaa pete. Ukienda kwenye kanisa la Roma ni masista na mapadri wanakuwa na pete, hawana wake wala waume. Sasa na ile pete inakuwa na maana yake katika hiyo diocese, kwamba anapovaa ile pete kuna maagano ambayo anayaingia pamoja na diocese. Na nakumbuka kule Mbeya ilisumbua sana habari ya fimbo na pete, ilisumbua sana kama askofu ile aliondolewa, anawaambia lete pete, lete fimbo, hataki. Kwa hiyo ina maana yake, ina maana yake, ina maana yake. Sasa kuna tafsiri nyingi, kwa nini mkono wa kushoto na wala sio wa kulia? Na kwa nini wakija hapa wanandoa tunasema bibi harusi akae mkono wa kushoto wa bwana harusi? Wasomaji wa Biblia Wanaona kwamba Mungu alichukua ubavu wa kushoto. Alifanya operation akatoa ubavu wa kushoto, sio wa kulia. Tunajuaje? Kaangalia skeleton ya mwanadamu wa kiume.